Ndugu yangu karibu.
Shakaribia.
Ya, karibu kwanza, jisikie uko nyumbani. Aha, na ile hali ambayo nimekukuta nayo pale na wale ndugu zako mimi haijanifurahisha.
Ah, ndugu yangu, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi pale nilikuwa nakaribia kulia. Mimi nina roho ya kike, sina uvumilivu. Yaani wangeendelea kidogo, yaani wewe usingekuwepo ama wewe usingechukua maamuzi kama haya. Ah, nilikuwa nalia. Sio kwa masimango yako.
Ndio maana nikaona yani, kwa nini uteseke? Mimi ndugu yako nipo hapa, naishi nipo mwenyewe tu. Hujamkuta mtoto, hujamkuta paka, hujamkuta mwanamke. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo nikasema kwa nini wewe uteseke pale wakati mimi nipo hapa?
Ndio.
Kwa hiyo jisikie uko nyumbani.
Nashukuru.
Jisikie uko nyumbani, tutaishi hapa ndugu yangu mpaka utakapokuwa sawa.
Ah, kwanza nikupongeze bwana Nyau. Nikupongeze. Ah, umejitahidi. Kitu jimsam. Na labda nikwambie tu kupitia wewe nimejifunza vitu vingi. Hakika nitaiba, nitanyang'anya, nitapola. Na mimi niwe kama hivi haki ya Mungu. Ah.
Na hivi bado nataka niendelee.
Mm.
Yaani hiyo ni kujibana, kujua kwamba unafanya nini.
Okay.
Karibu sana.
Ah, bwana Nyau, unajua fika kwamba kuna mwanamke mimi nimezaa naye.
Ya, uliniambia.
Ehe, ule mwanamke bwana alikuwa anakaa Tanga. Umeona, ila alipata kazi kusini. Sawa.
Ndio.
Ila amenipigia simu hapo kwa mama yake mdogo. Yaani ametoka sasa kusini, amerudi kwa mama yake mdogo. Umeona?
Wapi hapo?
Mbagala.
Ah, dai.
Ehe, da hii, umeona bwana.
Ndio.
Sasa leo asubuhi amenipigia simu kwamba neno lake la kwanza kabisa kuniuliza, umepanga? Umeona? Na mimi nimekuwa sitaki dharau. Nikajikomba komba, nimesema nimepanga. Nina geto. Umeona? Sasa basi nilichukua na kuomba. Akija hapa nataka nijifanye mimi ndo mwenye geto. Yani sasa wewe kwamba ili sio geto lako, mimi ndo mwenye geto, nimkaribishe hapa ndani. Umeona, naomba nisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu mpaka uzunguke wewe, mimi ndugu yangu eh?
Ah, unajua bwana ndugu yangu, chumba cha kwako lazima nikwambie, siwezi nikakurupuka tu nikaja kukwambia, umeona? Kwa hiyo inabidi nikuandae na wewe ujue nini dhamira yangu na nini mchezo unaoendelea.
Sasa nikutoe wasiwasi ndugu yangu.
Mm.
Mimi nimekuita hapa ili tuweze kuishi, kwa hiyo tutasaidiana kwa kila jambo.
Hali. Mm.
Umeshanielekeza vizuri, kwa hiyo mimi nimeshakuelewa. Si umesema ndo naenda kumchukua?
Okay. Na hivi ninavyokuambia, nashuka hapo stand Tabata na Kimanga hapo, naenda kumpokea.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo basi wewe kaeka mazingira vizuri hapa. Pawe safi nini? Unajua tena wanawake hawa. Umeona? Kwa hiyo nakuamini.
Ah, basi haina shida ndugu yangu.
Nakuamini. Karibu.
Karibu.
Mgeni wetu.
Habari shemeji.
Salama.
Pole na safari.
Asante.
Karibu.
Wajao. Omba karibu. Karibu, karibu.
Sasa kisofa ndugu yangu, mbona shemeji amekuja na mabegi tena?
Nyau, hata mimi nimemshangaa. Nimefika stand huko nimekuta na mabegi. Namuuliza vipi, mbona umekuja na mabegi? Asema ilikuwa ina haja mimi nipite kwa mama mdogo. Nimeamua ninyoshe moja kwa moja. Nije sio ndio umepanga. Sasa mwanamke kanishangaza kweli.
Ah, kwa hiyo anasema anakaa muda gani?
Alivyosema mpaka kesho anaondoka za Kitanga. Hana muda wa kukaa hapa, anapita tu.
Ah. Basi kama hivi mimi nitaenda kwa mshikaji wangu pale, nitaenda kusizi.
Sikiza Nyau, hiyo haina haja. Kama vipi mimi nitalala chini, wewe utalala kitandani. Au mimi nitalala kitandani, utalala chini. Mpaka uende kwa watu kwa nini?
Acha masiara bwana, sasa mimi nitalala chini utalala juu na shemeji ndugu yangu shindo hata kujinafasi. Wacha mimi niende. Si leo tu. Kesho anaondoka.
Kesho naondoka.
Mimi kesho narudi.
Basi sawa.
Wewe enjoy na shemeji.
Sawa.
Sawa.
Yaani hapa kweli baba watoto wangu umetumia akili. Yaani sio pale kwenu nikija dada zako maneno yanatoka.
Alafu kibaya kilichokuwa kinaniuma, unalalaje sebleni mtoto wa kiume?
Hata mimi mwenyewe nashangaa. Sio wale waliniroga wale.
Sio kukuloga, yani ndio maana hata ulivyokuwa unaniita njoo njoo ni kwa siji. Ila sasa hivi najimwaga. Alafu nimemwona kuna ule mvulana. Ni nani?
Ah, yule mkuta pale nje. Ah, yule mpenzi wangu stori yake ni ndefu. Labda nikuhadisie tu kwa ufupi. Yule mimi nilisoma naye kuanzia la kwanza mpaka la saba. Tukafaulu wote mpaka form 4. Umeona? Alikuwa na kaa kijichi. Kakaa sana kijichi. Sasa kwa kijichi amemfukuza. Alikuwa anaishi mamake, wao amemfukuza. Kawa anatanga tanga tu. Haeleweki, analala wapi, anakula vipi? Yaani maisha yake alikuwa dhaifu hali. Kwa hiyo kuna watu mimi waliniambia rafiki yako wanadhalilika. Njoo mchukue au fanya njia yoyote ile umsaidie. Kwa hiyo ndio maana umeona yuko hapa na ana siku nyingi, ana siku tatu tu. Kwa hiyo mimi nimemstiri kwa mara moja hapa. Nadhani sasa hivi wewe umefika, yule anaondoka.
Sawa, na yeye alikuwa kama hayo uliyoyapitia wewe.
Dunia hii.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa, ila nataka uninyoshe mgongo maana unaniuma, alafu nilikumisi sana.
Labda nikutoe hofu tu. Usijali mtoto mzuri. Kuwa huru. Mimi nipo. Njoo.
Allah! Allah! Allah!
Ah, Mabuti. Samahani.
Ah, bwana Nyao. Ah, kuliko jana usiku. Ingia hapo chumbani. Sawa. Ah. Unaona vipi usiku wote?
Ah, ndugu yangu vipi?
Safi.
Ah, bwana ndugu yangu nilikuwa na shida lakini sasa nimeshaona hivi. Ah. Hapo naona tuna msaada hamna hapa. Huyu shemeji?
Ni shemeji yako.
Bwana mimi pale nyumbani nina ugeni kidogo. Na ugeni yule mwanangu ana mtu wake amekuja pale. Kwa hiyo anasema kwa watatumia usiku huu alafu kesho ataondoka. Anaenda huko Tanga. Lakini nikasema ngoja niende kwa mwanangu Mabuti nijihifadhi kesho. Lakini sasa mbona nishakata tamaa.
Kwa hiyo umeamua kuwasaidia wao, si ndio?
Ni usiku mmoja tu mwenyewe.
Pole sana ndugu yangu. Kiukweli huyu ni mwanamke wangu na ni first one, ndio kwanza anakuja leo. Na hata hivyo kama unavyoona nina chooni kujifuta futa miguu kidogo kwa sababu amekuja na mguu na vumbi vumbi.
Ni kweli. Basi sawa ndugu yangu. Mimi ngoja nikajaribu basi pale kwa nani? Kama baba.
Unaenda kwa pale kwa baba.
Mwanangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Shemeji habari?
Haina shida ndugu yangu. Pole sana.
Ya, usiku mwema jamani.
Sasa wewe ndio wema ndugu yangu.
Haina shida.
Sasa Mungu atakulipa ndugu yangu.
Mr. Nyao.
Vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Kwema.
Mbona usiku kiza kinene madirisha unachungulia nini tena ndugu yangu?
Hapana, sio kwamba nilikuwa nataka nichungulie. Pale nyumbani bana nimepatwa na mgeni. Yule ndugu yangu yule ana demo wake ametokea huko na nini. Sasa amedai kuwa leo atakuwa pale. Sasa mimi nimeona niwapishe, niwaache kidogo. Kwa hiyo nimeenda kwanza kwa Mabuti pale, naye pia ana mwanamke. Nikasema ngoja nije kwako, wewe ni mara chache sana. Lakini pia leo nakuja leo nasikia tena sauti ya mwanamke, ndugu yangu hapa sina hata jinsi tena saa 7 hii.
Ndugu yangu hayo yote maisha bwana. Na maisha ni mwanamke siku zote. Wacha tufurahi tu. Sema nini? Akijaribika kitu. Kuna banda la mkaa hapa nyuma. Kwa usiku huu unaweza kujihifadhi. Maana ukizurura sana ndugu yangu usiku utaumizwa. Na isitoshe kuna kigodoro kwa nalalia mlinzi hapo. Kwa ni vizuri, ni vyema ukalala hapo kwanza.
Kweli, na hapa mimi sina pa kwenda ndugu yangu, maana naona sasa muda ushanitupa mkono. Basi nipate hata kashuka ili nijihifadhi hapo ndugu yangu.
Vipo vyote hapo hapo rafiki yangu.
Bwana za asubuhi ndugu yangu.
Salama.
Vipi mmeamkaje hapa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Ndugu yangu, jana nimelala kwenye mazingira mabovu. Yanavyokuambia nimeenda kwa bwana Mabuti, jana alikuwa na mwanamke. Nimeenda kwa Anubaba naye pia vile vile. Kwa pale kwa Anubaba akaniambia kwenye upenyo pale kuna kibanda cha mkaa. Alichokuwa analaga mlinzi wao sijui. Ndio nimejihifadhi pale, nimepigwa na mbu. Kwa hiyo nategemea leo shemeji ndo anaondoka.
Leo kwanza nikupe pole.
Asante.
Au nikusifie kwamba wewe ni kamanda.
Yeah.
Na vile vitu vyako ukiwa unavipiga hata makaburini unalala wewe. Jeshi jeshi lako.
Kawaida.
Sasa bana, kidogo kuna mtihani umetokea. Huyu bibie alitakiwa atumiwe nauli na babake mdogo kutoka Tanga, lakini mpaka sasa hivi hajatumiwa. Kwa hiyo bana ameniomba kesho. Ya safari itakuwa kesho na naondoka. Kwa hiyo sijui hapo unanisaidia saidieje ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu ndio maana nikakwambia kipengele kwenye kulala, yaani mazingira ya kulala ndo ana. Sawa. Kesho kwa hiyo, si ndio?
Kesho nakuamini wewe kamanda, talala tu.
Sawa, sawa ndugu yangu, haina shida. Mimi wewe ni mwanangu, sawa. Kwa hiyo kesho basi iwe kweli, kwa sababu mimi mazingira ambayo nalala kule ndugu yangu hata ungeaona jana sio mazuri. Yaani afadhali hata wewe ulivyokuwa unalala pale kibarazani.
Basi imeisha ndugu yangu. Njoo pata chai.
Kesho.